Sasa tujikite kwa upande wa Simba, tuwageukie Simba hususani kwa upande wa kocha. Kocha namna ambavyo anapangilia kikosi, tunaweza kusema kuwa ni kocha ambaye wakati mwingine anasababisha Simba kutokuwa na performance bora, kwa sababu Simba tumeona si Simba ambayo unategemea itashambulia kwa kasi, itapita hapa itapita hapa, lakini kama imepoa hivi.
Kumekuwa kuna uzito, unajua kwenye mpira tunasema kuna transition, kwa maana mnavyopiga zile hatua, kwa maana kutoka kwenye hatua ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, kwa maana eneo la ulinzi la timu pinzani ambalo nyewe ndio eneo la msingi la kushambulia, kwa maana kujipatia mabao. Simba namna ambavyo wanatoka kwenye kila zile hatua, huoni kasi inavyoongezeka, kwa sababu kwenye mpira tunakwambia unavyoanza kutengeneza shambulizi kutoka katika eneo la kuzuia katikati ya uwanja mpaka kufika katika eneo la kushambulia, unatakiwa uonyeshe kuboresha, kwa maana kasi, maarifa, yani kuwa kuna utofauti unavyotoka chini kwenda juu. Na ndio maana ukiangalia eneo la kuzuia, kwa maana mnaloanzisha mashambulizi, wanalocheza mabeki, kwa maana beki namba 4 na namba 5, kumpa pasi beki namba 2 na namba 3 katika eneo la kwenu huku ni bado unakuwa kama umeliua shambulizi, lakini akivuka katikati ya uwanja kumpa pasi unaambua inakuwa ni sawa zaidi katika hilo. Kwa hiyo kwa upande wa Simba hayo hayaonekani. Ukimwangalia Shomari Kapombe sasa hivi, Shabalala sio ile kasi ambayo beki unatakiwa uwe nayo kulazimisha katika eneo la mwisho, hawako nayo sawa sawa. Lakini pia vile vile washambuliaji kina John Raphael Bocco, kina Mugalu, kina Kagere bado hawaonyeshi ile nguvu, Mawinga kina Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo Simba wanacheza kwenye tempa ya chini, yani ile spirit, kwa maana ile kasi ya kusogea zaidi kwenye kushambulia iko chini, na ni kitu ambacho kinawapa sasa mazingira, kwa sababu kwenye mpira unavyoshambulia kwa spidi, maana yake unalazimisha idara ya ulinzi ya timu pinzani kutengeneza makosa kupitia vile viulizo ambavyo unavifanya. Kwa maana viulizo tunasema zile njia unazokuwa unapita, kwa kupita kushoto, umepita kulia, katikati, yani kote unakuwa unapita.
Yaani una force.
Kwa maana yake unavyokuwa una force itatengeneza mazingira ya ile timu kuwa kwenye pressure. Unapokuwa kwenye pressure ndio timu itatengeneza mazingira ya kosa, na inapotokea kosa ndio nyinyi mnanufaika na kufunga kulingana na nafasi ambayo mnakuwa mmetengeneza. Tofauti kubwa inakuja kwa Simba sasa hivi, transformation yao iko chini sana. Kwa hiyo unapokuwa uko chini, maana yake kama mtu alikuja kukushambulia kwa counter attack, unapoanza kutengeneza shambulizi kwa spidi ya kawaida, maana yake unampa nafasi huyo mtu kwanza kujipanga, kutengeneza mbinu nzuri za kuzuia. Utawakuta wako 8, alafu nyinyi mmefika juu mnajikuta nyinyi mko 6, maana yake tayari wana faida ya watu wawili zaidi yenu, wanakuwa na uwezo wa kukaa kwenye zile njia. Na uzuri sasa hivi kuna baadhi ya timu nyingi zimeshajua namna ya kucheza na Simba, wanafika. Yaani Simba wanapokuja kushambulia hawachiwi space sana, na watu kila mpira unapofika watu wanakuwa, yani mtu mita 3 mita 4 mtu, yani ile pasi inapofika tu mtu na kafika, ile inatengeneza mazingira ya kuleta ugumu, kwa sababu transformation ya Simba kwenye eneo la mwisho iko very slow, kwa maana iko katika kiwango cha chini. Ile inapelekea mazingira ya timu wanazokutana nazo kuwini mpira kwa haraka, kwa sababu wangekuwa wana speed, kwa maana zinapigwa zile touch za haraka haraka, maana yake tayari ungekuwa unatengeneza mazingira ya kuwa disorganize, yani kutokuwa na muunganiko mzuri ile idara ya ulinzi, maana yake wanakuwa
Na ndio maana unashuhudia penalty zinatokea, faulo nyingi,
ndo mazingira kama hayo. Kwa maana mnavyokuwa mna speed kwenye kushambulia itatengeneza mazingira ya kulazimika watu kucheza faulo. Kwa mfano nimsikiza Haji Manara alizungumzia kuhusu Yanga namna ambavyo wanacheza na tuliwahi kuzungumzia hilo.
morali.
Angalia Yanga ambavyo wana transform, unajua wako wana speed, yani wanakuja golini. Unaweza ukarejea hata zile shooting, mtu mpaka unalazimisha mtu anajifunga. Zile zinatokea kwa sababu gani? Yani watu wanakuja na kasi. Kwa hiyo ile kasi ukiwa una speed, una nguvu, maana yake unamlazimisha mtu
Na nimeona baadhi ya wadau wanazungumza leo, wanasema kwamba Yanga ina kikosi ambacho kina haha kutafuta matokeo.
yani ndio ile kasi ambayo tunazungumza, kwa maana unapofika kwenye eneo la mwisho, yani mpinzani, rejea hata mchezo dhidi ya Singida, mwangalie Faridi Musa, zile pasi mbili. Inapigwa pasi, amekimbia, amefinya mtu kaeka, Saido amepiga goli. Angalia pasi ya goli la pili ya Deus Kaseke, angalia ile move. Rejea hata mchezo wao dhidi ya Mwadui, angalia zile kasi, angalia mtu kama Yakubu Sonia alivyokuwa speed, goli goli karibu zote zile. Angalia goli nyingine ambalo anafunga Tuisila Sapong na move alivyoipeleka. Kwa hiyo unaona ni ile kasi ndio ambayo inapelekea timu pinzani kufanya makosa na nyinyi kunufaika na makosa yale. Kitu hicho kwa Simba sasa hivi hakipo, na hichi kitu kilikuwepo misimu kadhaa iliyopita. Ukirejea hata msimu wa 2018 19 ndio kulikuwa kuna hiyo speed, kasi ya Emmanuel Okwi, John Raphael Bocco, Kagere walikuwa wanaongeza, yani mashambulizi yalikuwa yana kasi.
Enzi za kina Emmanuel Okwi alikuwa na kasi pia na yeye.
Ukiangalia kina Shomari Kapombe walikuwa wanatiririka, kina Shabalala. Sasa hivi uwanja wa mazoezi wa Simba Una namna ya kujitafakari katika eneo hilo, lakini kuna mazingira unajua yanatokea katika kuna ups and downs hata katika maisha kawaida,
Bwana, sio kila siku utakuwa wewe tu.
hata kwenye ndoa huwa inatokea hivyo. Kuna kipindi mnajikuta yeah.
Lakini watu wengine inategemea una mipango gani, kwa sababu unaweza kusema mipango yangu msimu huu sioni kama nitabeba ubingwa, lakini unasema mipango yangu kubeba ubingwa alafu kiwango kama kile kweli.
Kuna mazingira yanatokea unakuwa una kiwango kibaya lakini unapata matokeo. Unajua Liverpool anayeongoza msimu huu EPL kule kuna mechi kafungwa goli 7, unajua goli 7-2. Lakini sasa hivi yuko juu. Kwa hiyo mazingira ya hivyo yanatokea, lakini kitu cha msingi usipoteze lengo la msingi. Na ndio kitu ambacho Simba huenda wananufaika nacho hadi sasa hivi, bado wako nafasi ya pili na bado wanafikiri wana michezo kama miwili bado wamezidiwa, wana viporo.
Viporo.
Kwa hiyo wakifanikiwa kurange hayo mazingira wakiwa kwenye kiwango hichi hichi na wakaja wakapata ile momentum yao, kwa maana ule ubora ambao walikuwa nao kwa msimu uliopita, huenda wakarudi kwenye ile njia ambao wako nayo. Kitu ambacho kizuri wananufaika nacho ni kuwa kwenye kiwango cha kawaida lakini kupata matokeo na mazingira ya ile hali ya ushindi bado wako nao. Tofauti kubwa itakuja, je, watazidi kwenda chini au kuna muda watarudi juu? Kwa hiyo hapo ni mazingira ambayo wanatakiwa kujitafakari nayo, kwa sababu wapo kwenye mazingira magumu ya kimichezo kuanzia kwenye ligi, lakini vile vile hata mashindano ya kimataifa.
Wengi wameendelea kuhoji kuhusiana na kocha na wengi wakauliza Morrison yuko wapi?
Morrison unajua inawezekana kuna vitu viwili ambavyo nimevidrive juu ya Morrison kukosekana. Unajua Morrison sasa hivi tangu amefanya tukio lile ambalo tumelitafsiri kama utovu wa kinidhamu, ana michezo miwili amekosa. Nimetafsiri kitu cha kwanza, nimetafsiri huenda labda ubora wa Morrison haumshawishi mwalimu kumpanga kuwa sehemu ya kikosi chake, unajua kwa maana ya mwalimu haridhishwi na kiwango cha Morrison katika uwanja wa mazoezi, na ndio maana kwenye michezo miwili ya mwisho hakuwa sehemu ya kikosi. Lakini pia nimetafsiri kwamba huenda kukosekana kwa Morrison katika michezo miwili ni sehemu ya adhabu kulingana na makosa na kosa ambalo amelifanya.
Wakati mwingine adhabu zinaweza zikawa za chini chini.
Lakini mwalimu alivyoulizwa kuhusu Morrison juu ya tukio ambalo amelifanya, mwalimu amekanusha kwamba yeye hahusiki na mambo ya mchezaji yanayotokea nje ya uwanja, hayamuhusu.
Kwa sababu yeye sio mtu wa kuhukumu.
Kwa hiyo kwa hivi vitu viwili ambavyo mwanzo nilikuwa na vidhania, kwa kimoja naweza nikakidondosha kwa maana ya kufanya hii ikawa ni adhabu ndani. Kwa hiyo kitu ambacho niko nacho juu ya Morrison ni kwamba kiwango chake hakimridhishi mwalimu kuwa sehemu ya kikosi, kwa maana ya kumpanga kwenye hiyo michezo miwili imetokana na Morrison kutokuwa na ubora katika uwanja wa mazoezi, na ndio kitu ambacho kinampelekea si kukosa nafasi katika kikosi cha Simba.
Kwa mazoezi. Na taarifa za chini chini sana zinaeleza kuwa Morrison hakuwa kwenye mipango ya kocha na kocha haoni matumizi ya kumtumia Morrison kwa mipango yake.
Nikupe mfano mwingine ili unufaike zaidi.
Sawa sawa, twende.
Ili unajua mifano katika soka letu ipo baina ya Yanga na Simba. Yanga unajua Cedric Kaze, sijui kama kuna mchezaji hata mmoja alikuwa kwenye mipango yake ambao yuko nao.
Hakuna, yani wote kakuta
Yaani amewakuta, hata Zlatko mwenyewe alivyoondoka amewakuta. Kwa hiyo kwanza mfumo wa soka letu kwa maana ya kocha huwezi ukawa na mipango na mchezaji.
kutokusajili
Yaani viongozi ndo wanaweza kuwa na mpango na mchezaji.
mpaka kikosi unapangiwa bwana.
Yaani kuna mazingira ya namna nani nafikiri ni Mbwana Makata ndo alikuwa wa Alliance aliyokuwa JFC.
Mpaka kikosi unapangiwa. Anatoka Alliance kaenda DFC.
Alilalamika akiwa Alliance kule kwamba meneja alikuwa anahusika hadi kwenye kupanga, na nilimsikia kocha mwingine alikuwa sikumbuki ni nani sawa sawa, alisema kwamba kama wewe una uwezo wa kuwa kocha, yani unashikilia zile itikeli, ile misingi ya ukocha, hautokubali kuendelea kuwa kocha Alliance. Na ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea Alliance, wakawa wanafukuza makocha sana. Nafikiri alikuwa ni Bilali, kitu kama hicho. Kwa hiyo hii ndio dhana ambayo ipo kwenye soka. Kwa yeye sasa 7 Morrison kutokuwa sehemu ya mipango yake. So Morrison tu.
Wapo wengi.
Uchebe alishaletewa wa Brazil pale, unajua.
Akasema bwana, mimi ambao wapo kwenye mipango yangu ni fulani fulani, lakini nashangaa huku iko tei nionzi maswaoni na ndio ambao wapo kwenye mipango yangu.
Yaani umeona? Kwa hiyo ni mazingira ya mfumo ambao sisi tuko nao. Sasa hayo mazingira tuko nayo. Je, huyo mchezaji viongozi wakati mnamchukua, je kweli alikuwa na wapo wachezaji ambao wanakuwa si sehemu ya mipango ya mwalimu. Kwa mfano ukiangalia kama kwa Simba, labda Luis Jose Miquissone kwa mpango wa mwalimu, lakini si mtu ambaye ameleta kitu.
Impact inaonekana.
Yani kwamba wachezaji wengi wanakuwa sawa mipango ya walimu, lakini wanapokuja kwenye timu kulingana na scout ripoti za, kwa sababu kocha atapeleka ripoti labda anataka beki namba 2 ambaye labda ana sifa 1 2 3. Na nilimsikia Hans Poppe, Zakaria Hans Poppe ambaye ni mara kadhaa amehusika kwenye sajili mbalimbali za Simba, alisema kwamba hiyo inatokana na kwamba sisi tunamwambia mwalimu atuletee ripoti, anahitaji maboresho katika Maeneo gani? Kwa hiyo unaletewa ripoti kwamba mwalimu anasema mimi nahitaji beki namba 2, nahitaji kiungo hivi, lakini hataji majina.
Lakini
Kwa hiyo sisi tunachokiangalia, yeye mwalimu anahitaji beki namba 2 mwenye uwezo gani? Yani features.
Mwenye speed labda.
Kwa hiyo akishasema wa kiwango hichi, maana yake sisi tunaingia sokoni tunaulizia jamani, huko kwenye nchi za huko nani ambaye ana uwezo wa namna hii, nani yuko hivi, ili aje kuongeza kitu. Na hapo ambapo kweli
Lakini kwa Morrison kocha kamuona msimu uliopita wakati yuko Yanga.
kwa hiyo ndo kwambiaje kwamba
Si angesema bwana namhitaji Morrison huyu hapa. Mtoeni Yanga mlete hapa.
subiri kwanza nimalizie kitu hicho. Kwa maana kwa mfano ukiangalia kama mazingira Mikel Arteta aliyokutana na Arsenal, alifika pale kama kocha. Kwa hiyo akawa hana mandate, kwa maana yale mamlaka ya kutaja anataka mchezaji gani. Alikuwa anataja sifa za mchezaji ambaye anamtaka, alafu mkurugenzi wa ufundi ambaye ni Edu ndio alikuwa anaenda kumtafuta hiyo aina ya mchezaji na anakuja kwenye timu. Kwa hiyo hasa kwa Ulaya ukishakuwa manager, wewe ndio unasema sasa mimi namtaka mchezaji huyu huyu huyu. Mazingira ya soka la kwetu hatuko huko. Sisi bado tupo kwenye huo mfumo kwamba unataja sifa, watu wanaenda, hata kama mchezaji ulikuwa unamtaka mchezaji wa aina fulani, hizo zile sifa unazozitaja wao ndio wanaenda kumtafuta. Sasa je, sifa za winga ambaye labda tuseme Sven van der Broek aliandika kwenye ripoti yake kwamba anamtaka ni sifa za winga kama Morrison.
Pia crosses za kutosha.
Kwa kiasi sawa, tunaweza tukasema Morrison ameprove ana kiwango, anatoka Yanga akiwa amefunga mabao matatu ya ligi kwa kufunga Singida, Simba, sambamba na Kagera Sugar. Je, ule ubora aliokuwa nao ndio ambao Simba walikuwa wanautaka? Na mimi kwa uwezo wa Morrison talent kwa maana kipaji anacho, lakini kuna mazingira yanafanya kipaji chake kisiwe kina thamani. Unajua talent without discipline is equal to zero, yani kwa maana kipaji bila nidhamu yoyote sawa sana sifuri. Kwa hiyo ndo imefika mazingira huko. Kama alikuwa anapata nafasi ya kuwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga kwa nusu msimu ambao amecheza kwa baadhi ya michezo, maana hakubahatika kucheza michezo karibu yote kulingana na matatizo mbalimbali ambayo alikuwa anakumbana nayo, alionyesha kiwango kikubwa sana mpaka Simba waseme walikuwa wanamhitaji. Je, Simba sawa amemchukua, ameweza kuingia kwenye mfumo wa mwalimu. Sasa na mwalimu kama aina ya mchezaji ambaye ameletewa, anaona kabisa huyu siendani naye. Ukiangalia Sven ni kocha ambaye anaamini kwenye kutumia viungo wanne na winga mmoja. Mtu kama Luiz amesha prove ana uwezo huo. Hapo hapo anatumia viungo wanne na winga mmoja, inakuwa nafasi mbakia moja ya striker. Mashabiki wenyewe wa Simba muda mwingine wanaomba tuanze bwana na karibu mastrika wawili. Kuna baadhi ya michezo Sven ameanza na mastrika wawili amepata matatizo, ukiwemo ule wa Yanga ambao Yanga wanafunga bao 1-0. Alianza na Boko na Kagere, akaja na option ya viungo wawili, alicheza Chama na Mkude, alafu winga akacheza Kahata na Luis Jose Miquissone. Tofauti kubwa ilikuja kwamba walishindwa kuingia kwenye falsafa yake. Kwa hiyo mwalimu sasa ameshaonyesha ana imani ya midfield wanne. Kwa maana kuna muda anaanza na double pivot, iwe Mkude, Ndemla, Mkude labda na Larry Bwalya, Mkude na Mzamiru, mara kadhaa inakuwa hivyo. Alafu Hassan Dilunga, Chama au muda mwingine kina Ndemla wanasogea juu. Luis amekuwa ni mtu ambaye ameaminika zaidi, pia anakuwa anaanza na mshambuliaji mmoja, mara kadhaa anaanza na washambuliaji wawili. Kwa hiyo kumswitch Morrison kulingana na sasa tunakuja kwenye uwanja wa mazoezi. Manake uwanja wa mazoezi umeshindwa kumwaminisha mwalimu kwamba Morrison ana nafasi ya kuisaidia Simba kwa namna yoyote ile. Ukiangalia mazingira ya michezo ambayo anakuwa amepata kwa ni magumu. Mchezo wa Namungo wa Ngao ya Jamii alianza kushawishi kwa maana alifunga na bao, lakini amepita michezo mingi, amekuja kufunga mchezo dhidi ya Coastal Union mabao 7-0. Una sasa mchezo ule safu ya ushambuliaji ilitawala sana eneo la ushambuliaji la ulinzi la Coastal Union. Kwa maana kama kuna mchezaji ameanza kwenye kikosi, John Bocco alipiga mabao matatu, ameanza alafu afungi kwenye mchezo ule, sasa maana yake huyo hayuko sawa sawa ndio kwa kiwango. Kwa maana kama kuna mchezaji mrahisi sawa sawa kama tulivyozungumza juzi hapa kuhusiana na Waziri Junior, kama unashindwa kutumia nafasi dhidi ya Singida United, timu kutoka ligi daraja la kwanza, utaweza vipi kutumia nafasi ambazo utapata kwenye ligi kuu? Unakutana na timu ambazo zipo kwenye ushindani, tena umeshindwa kutumia nafasi katika mechi ya kirafiki. Kwa hiyo maana yake mwalimu unampa maswali.
Ambayo haina pressure.
Kwa hiyo kwa Morrison kufunga bao dhidi ya Coastal Union, wapo ambao walisema amerejea, lakini ilikuwa ni aina gani ya mchezo? Ulikuwa ni mchezo ambao uliruhusu kina Boko kufunga mabao matatu. Maana yake kama wewe upo kwenye safu ya ushambuliaji mwenzako anafunga matatu, wewe unatoka kwenye mchezo ufunge hata moja, maana yake hauko sawa sawa. Kwa hiyo kwa ile huenda ilikuwa imetengeneza mazingira ya kumnyanyua na alihusika sana kwenye mabao mengi, lakini baada ya hapo Mwalimu amekuwa hamtumii tena. Kwa hiyo huenda sasa kile kiwango ambacho kilionyeshwa kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union huenda kilitokana na ubora hafifu wa idara ya uzuiaji wa Coastal Union, na Coastal Union hawakuwa sawa sawa katika mchezo ule. Lakini pia je, mwalimu anaridhishwa na kiwango cha mtu huyo? Unawezekana ukawa una kiwango kizuri lakini mwalimu haridhishwi na kiwango chako. Wapo wachezaji ambao wamekutana na matatizo ya mnano. Kwa mfano kama Real Madrid mara kadhaa washamtoa James Rodriguez, mchezaji ambaye ana kiwango kizuri kwa mkopo. Barcelona msimu uliopita wamemtoa Coutinho, ni mchezaji ambaye ana kiwango, lakini mwalimu haridhishwi na kiwango cha mchezaji huo kulingana na falsafa yake.
Lakini
Kwa moja kwa moja kulingana na michezo ambayo ya hivi karibuni inaonekana Sven haridhishwi na kiwango cha Morrison, kwamba hawezi kumtumia kulingana na mahitaji yake. Kama inafika hatua mchezaji Miraji Asumani anapata nafasi, na mchezo uliopita alikuwa ni sehemu ya kikosi, na mchezo dhidi ya Mbeya City aliingia kabisa, na mchezo wa jana KMC amekuwa sabu.
dhidi ya KMC amekuwa sabu,
Kama kuna mchezaji mzawa anapata nafasi ya kuaminiwa na mwalimu, anakaa kwenye benchi na anacheza kwenye mchezo, alafu kuna mchezaji wa kigeni ambaye anaonekana ana kiwango kizuri, tena ametoka kwenye timu ambayo ilikuwa inaonekana mnamshindania Yanga, namna ambavyo walimhangaikia Morrison, Simba namna ambavyo wamepigana kumpata, maana yake ni mchezaji mnajiridhisha ana kiwango, lakini mwalimu anashindwa kumweka hata kwenye benchi, maana yake mchezaji mwalimu haridhishwi na kiwango chake, hayuko sawa sawa ndani ya uwanja wa mazoezi, na ndio maana hapati nafasi kwenye mechi.
maana kocha na option na yupo kwenye benchi. Apate nafasi kwa mechi. Kwa mfano tukamsajili mchezaji kwa gharama kubwa, mchezaji na kocha, nani bora katika klabu? Nani atakuwa bora kati ya mchezaji na kocha katika klabu?
Moja kwa moja mwalimu, kwa sababu mwalimu ndiyo ambaye anatengeneza ubora wa wachezaji.
Sio mchezaji ambaye mmemsajili kwa gharama kubwa alafu mwisho siku inakuwa hasara.
Mnaweza mkamsajili mchezaji kwa gharama kubwa akashindwa kuwapa kile ambacho mnakihitaji, na ndio maana sajili mara kadhaa nakwambia ni kama kamari, unajua ni kama unabashiri utapata kile unachokitaka. Wako ambao waliwahi kusajiliwa bure na walifanya vitu vikubwa sana kwenye timu walizoenda. Wako waliwahi kusajiliwa kwa pesa kubwa na wakawa si sehemu ya ubora ule mkubwa. Kwa hiyo kumsajili mchezaji inategemeana kwanza na falsafa ya timu. Kitu cha kwanza, timu kama timu yenyewe ina falsafa gani? Mwalimu ataona kitu, ataona thamani gani, kwa maana potentiality aliyokuwa nayo mchezaji, lakini pia mchezaji yeye mwenyewe ana uwezo wa kujinyanyua. Kwa mfano ukiangalia kuna baadhi ya sajili ambazo zimefanyika kwa msimu huu, kwa mfano kama Azam, mtu kama Prince Dube. Prince Dube kwanza Azam waliamini ana uwezo wakamsajili, si ndio hivyo? Mwalimu hakujua huo ubora upoje, huko alipotoka ametoka tofauti, huko alipokuja ni tofauti. Kwa hiyo je, atatupa kile alichokuwa nacho huko au ataongeza zaidi? Alianza vizuri, maana yake yeye akaanza kuimbwa kwamba ni miongoni mwa sajili bora katika michezo mitano sita ya mwanzo, na ilikuwa ni kweli, kwa maana michezo sita mitano ya mwanzo Prince Dube alikuwa yuko sawa sawa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio alijitengeneza kuonekana na ubora. Wako wachezaji ambao walikuja Tanzania
Akina Juma Balinya
mfungaji bora wa ligi ya Uganda, lakini amekuja Tanzania hayuko sawa sawa, hakuwa katika ubora ule ambao ulikuwa unatakiwa. Kwa hiyo huenda sasa mwalimu alishindwa kutambua thamani ya mchezaji, kwa maana uwezo ambao yuko nao, lakini labda falsafa ya timu ilimkataa, lakini eneo la tatu labda mchezaji ye mwenyewe alishindwa kujiimarisha zaidi kuwa kwenye kiwango kizuri. Lakini mimi mara nyingi zaidi huwa naegemea upande wa mchezaji na mwalimu kwenye falsafa ya timu, kwa sababu timu zetu sisi hazina falsafa ya hivyo kwamba sisi tunacheza hivi, yani ni kitu ambacho kipo hakipo, yani safari tutapiga pass, tutakimbia, tuta sprint kwenye space, yani kote wataonyesha hivyo. Lakini kocha ndio ambaye ana nafasi ya kuangalia mchezaji huyu nikimchezesha kwenye mfumo fulani atanisaidia sawa sawa. Lakini na wewe mchezaji una nafasi ya kujitengeneza kuingia kwenye yale maelekezo ya mwalimu ili kupita kwenye kile ambacho anakitaka. Na wapo wachezaji ambao wamejaliwa kuwa kwenye mazingira ya namna hiyo. Kwa mfano mtu kama Ditram Nchimbi ni mchezaji ambaye hawezi akawafurahisha sana mashabiki au Deus Kaseke, lakini kile ambacho mwalimu anakitaka yeye ndio ambaye anakiofa. Yupo mchezaji kama Himid Mao Mkami. Ukifuatilia kwa wadau wa soka wako wengi wengi watakao kukwambia sisi hatumuelewi anavyocheza nini, lakini nikikuuliza nitajie mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye aliwahi kuja kufundisha timu ya taifa ya Tanzania akashindwa kumjumuisha Himid Mao Mkami kwenye kikosi chake, huyo mwalimu hautompata.
kwenye kikosi
Ni kwa sababu mwalimu alikuwa ana maagizo. Himid Mao alishawahi kutumika mpaka beki namba 2 kwenye timu ya taifa, kwa maana mwalimu alikuwa anachokielekeza kwa juu ya mchezaji kinapatikana sawa sawa. Kwa hiyo kuna mazingira ya namna hiyo ya mchezaji kufit kwenye mfumo wa mwalimu kulingana na changamoto kama hizo ambazo nimezielezea.
Okay, tumekwisha kumaliza kuhusiana na taarifa hiyo ya Bernard Morrison na wekundu wa Msimbazi. Je, sasa kwa mfano mechi ambazo zimepita tuweze kuiangalia Simba tukasema kwamba Simba ipo kwenye kiwango cha chini sana na mwendelezo huu umeendelea kuonekana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa Simba mara hii baada ya mchezo ule wa dhidi ya KMC wanakwenda kukutana sasa na Platinum FC ya Zimbabwe katika mchezo wa ligi ya mabingwa kati ya tarehe 22 mwezi huu wa 12. Yaliyomo yamo. Je, mbele ya Platinum atatoboa?
Itakuwa ni tarehe 22 na mazingira ya mchezo yatakuwa magumu unajua kwa pande zote, lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba unajua tunasema kuna approaches, kwa maana namna ambavyo unashughulikia jambo, yani unavoliendea jambo. Simba watakavyouendea mchezo dhidi ya Platinum ni tofauti na namna ambavyo waliuendea mchezo dhidi ya KMC, dhidi ya Mbeya City na michezo mingine ambayo imepita, kwa sababu kila mchezo una thamani yake. Unajua kila mchezo una daraja lake la namna unavyoliendelea. Kwa hiyo hata training, nimemsikiliza mmoja wa wakufunzi wazuri sana wa soka nchini na ambao wana mafanikio makubwa, Amin Nje, wakati anazungumza juu ya taratibu za kimchezo zinavyoenda, kwa maana kwa wenzetu mbele wanapofanya wapo ambao kuna wachambuzi, yani kuna ripoti mchezo ukiisha mchambuzi anakuletea ripoti kwa maana tulicheza hivi. Sasa kwa Simba sifikiri kama kuna mchambuzi ambaye yuko rasmi anayechambua mchezo, labda ni mwalimu na benchi lake la ufundi, lakini tujalie wamefanya uchambuzi dhidi ya KMC, maana yake wataangalia uchambuzi ule utawasaidia nini kwanza kwenye mchezo unaofuata, lakini pia wataangalia mchezo uliopita wa hiyo hatua wanaoenda kucheza, maana yake wataenda kurejea mchezo dhidi ya Plateau, kwa sababu yale ndio mazingira ya mchezo ambao walikuwa nao. Mchezo uliopita dhidi ya Plateau tulifeli kwenye mazingira gani? Tulifaulu kwenye mazingira gani mpaka kufika hapo tulipofika? Maana yake kama umefika kwanza mbele, kama ulipiga hatua moja mbele, maana yake kuna sehemu ulifaulu, ndio maana umepiga hatua mbele, lakini kadhalika vile vile utakuwa kuna sehemu ulifeli na ndio maana ulipita hapa kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo tathmini ya kwanza ya Simba ambayo wanatakiwa kuifanya, kurejea mchezo dhidi ya Plateau. Wao kujitathmini wao, wapi walikuwa wako bora, wapi hawakuwa sawa sawa. Na maeneo ambayo Simba hawakuwa sawa sawa ni namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi. Lakini Plateau walikuja kwa approach ya namna gani? Unajua Plateau walikuja kuyahitaji matokeo zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo Simba waliamua kucheza kwa kuzuia zaidi na kwa umakini ili Plateau wasiwe sehemu ya kutengeneza nafasi za mabao. Sasa kwa Platinum unaenda kucheza vipi? Huko ugenini unatengeneza mazingira ya mchezo kwa namna gani? Kwanza lazima uende na msingi wa kuzuia. Kipindi cha kwanza Simba kwa asilimia kubwa wataenda kwa msingi wa kuzuia wakiwa wanatazama hali ya mchezo unavyoenda ili waweze kuja kubadilika. Hata ukiangalia dhidi ya Plateau, kipindi cha kwanza walicheza kwa nidhamu nzuri ya kuzuia. Kipindi cha pili mwalimu alikuja kuangalia kwamba hebu tujaribu kupush kwa dakika 15, na mpira ni mchezo ambao una goli linapatikana ndani ya sekunde tu, kwa maana mtu akiweka tu kwenye nyavu ngoma imeingia. Kwa hiyo huo mchakato sasa kulipata ile goli ndani ya sekunde ni mchakato ambao utachukua dakika kadhaa, sekunde kadhaa, namna ambavyo nyinyi mtajitengeneza, lakini mna uwezo wa kuamua labda tutacheza kwa tempa ya chini, tuzuie mianya, tutumie labda tukashambulia kwa kasi, labda tuwe tuna washambuliaji wawili, kwa maana tuje tunufaike labda na set piece, kwa maana ya kona, labda kama zitatokea foul. Lakini je, tuta push kwa muda gani? Kwa mazingira ya mchezo ndio wataruhusu. Kwa Simba watakuwa kwenye mazingira ya mchezo mgumu kulingana na fomu yao ya michezo iliyopita dhidi ya Plateau na hata ya ligi, lakini daraja wanaloenda kukutana nalo lina mazingira tofauti, kwa sababu mbinu za kwenda kucheza na Platinum haziwezi kuwa sawa sawa na unazocheza na KMC, japo unaweza ukacheza na Platinum ukamfunga mabao mengi kuliko ambao KMC walifungwa na Simba, lakini hayo mazingira sasa ya kutengeneza hizo mbinu yatakuwaje? Sasa uwanja wa mazoezi utazungumza mwalimu anaenda na mbinu gani? Je, naamini Simba bado utaendelea kutumia viungo wakabaji wawili, kwa maana anaweza kama Mkude na option nyingine, kwa sababu Mkude ndio ambaye anaonekana amelitawala zaidi eneo hilo. Huenda Luanga akapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi itategemea na fitness yake ndani ya katika mazoezi, lakini kwenye eneo la kushambulia naona Simba wana nafasi ya kuanza kwanza na mshambuliaji mmoja kama imani ya mwalimu, kwa sababu inaonekana ndio imani ya kwanza ya Sven van der Broek kuwa na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo option ya pili itakuwa kuwa na midfield wanne kwa mazingira ya ugeni, hata akiwa nyumbani.
Kwa mazingira ya ugenini lakini.
Mchezo uliopita
Ukiwa nyumbani angalia kilichotokea mzee.
hiyo ni
Mchezo uliopita sasa ilitokea amefungwa kule hata goli moja au goli mbili.
falsafa. Unajua falsafa ni kitu ambacho ni imani. Falsafa ni imani. Sven ameshaamini kwenye kucheza na mshambuliaji mmoja na imemlipa.
Sio kwamba nimekutoka ukirejea rejea msimu uliopita.
Angalia, ngoja ngoja.
Rejea msimu uliopita. Dhidi ya Yanga nimekwambia tutumia washambuliaji hao wawili. Walipata tabu unajua katika mchezo ule. Wamekuja kutumia mshambuliaji mmoja. Yanga alifunga mabao 4-1. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamsaidia. Yaani falsafa ya mwalimu alipita Pierre Lechantre, alikuwa anatumia mabeki watatu na ilimsaidia akachukua kombe. Amepita Patrick Aussems, alikuwa anatumia washambuliaji wawili kwa maana ya John Raphael Bocco, Kagere na winga mmoja kwa maana ya Okwi, lakini anatumia viungo watatu. Sven anaamini kwenye viungo wanne. Kwa hiyo ile ni imani ya mwalimu, kama inamsaidia aendelee kuitumia sawa sawa, lakini inapotokea haimsaidii atakuwa na chaguo la pili, kwa sababu ana potential ya wachezaji wengi na tactical switch zipo, kwa maana unabadilika kimbinu kulingana na namna mchezo unavyoenda. Lakini kama tayari umenufaika, kwa mfano kama mchezo wa KMC jana aliwatoa baadhi ya wachezaji, alimtoa Bocco, akaja akaingia Mugalu, akaja Kagere, wote waliingia. Na aliingia washambuliaji walikuwa ngapi? Wawili. Kagere amefunga bao kwa mkwaju wa penalty, lakini Mugalu vile vile kuna moja ya offside ambayo ilitokea ile, ilikuwa ni goli. Kwa hiyo tayari kwamba anaangalia mazingira ya mchezo, kama mchezo tayari amewin, na huyo huyo hiyo hiyo unaozungumzia mfumo wa mshambuliaji mmoja ndio ambao waliwafunga mabao 7, unajua Coastal Union ndio ambao wamewafunga mabao 5 Mwadui. Kuna timu zimefunga mabao 3, mabao 3 zipo ligi kuu.
Mbele ya timu dhaifu lakini, mbele ya timu dhaifu, mbele ya timu dhaifu lakini.
Yaani ukishakuwa ligi kuu wewe sio dhaifu tena. Ushaelewa? Yaani upo ligi kuu. Coastal Union nao unaozungumzia, Yanga kafunga mabao 3 tena kipindi cha pili. Mtu kafunga bao 7. Yaani kwenye mpira hakuna justification kwa maana huyu hakuwa bora. Yaani mpira sio mzani unajua. Yaani kwa maana eti tu huyu alitufunga, huyu hatukufunga. Ah, umefungwa umefungwa. Wapo ambao wanafungwa na timu za dhaifu. Timu iliyopanda daraja msimu huu kule La Liga imemfunga Barcelona na Real Madrid. Lakini kuna watu leo akikutana nao wadogo wenzie wanamnyosha 4-3. Kwa hiyo mchezo ni dakika 90, unavyomkamata mwenzio unamfunga. Kuna mazingira magumu hata huyo Yanga alomzungumzia akakutana nao mchezo, angalia mchezo wake dhidi ya Gwambina, dhidi ya Tanzania Prisons, dhidi ya Namungo, dhidi ya Simba.
Mbeya City.
Mbeya City aliwafunga bao 1, lakini huyo Mbeya City unayemzungumzia alitoka kufungwa bao 4 na KMC. Huyo Gwambina unayemzungumzia kuna watu wamemfunga pale pale kwake. Tanzania Prisons kuna mechi kafungwa kirahisi. Kwa hiyo hizo ndio maana nasema mpira hauwezi kujustify kiwango cha mechi fulani baina fulani na fulani ndio kinaweza kikalinganishwa na fulani baina fulani katika mchezo mwingine. Mpira ni mchezo ambao dakika 90 za siku hiyo mtu aliyeamka sawa sawa akatumia mazingira mazuri ya kimchezo ana uwezo wa kuondoka na matokeo hata kama hakuwa na ubora mzuri. Kwa hiyo kwa Simba sasa wao ndio mazingira ambayo wako nao. Kwa hiyo naamini atatumia viungo wanne, winga mmoja na mshambuliaji mmoja, lakini kwa mazingira ya kuzuia zaidi naona kabisa kuna nafasi ya Mkude na Mzamiru kuwa sehemu ya kikosi. Kama Lwanga atakuwa yuko sawa sawa, basi naye atakuwa ni sehemu ya kikosi.
Atakuwa tayari anaruhusiwa kutumika.
Yeye atakuwa anaruhusiwa kutumika kabisa.
Dirisha tayari ishafunguliwa. Asante sana kwa kuweza kuwa karibu nasi na tumekwisha kumaliza kuhusiana na taarifa hizo za kimichezo ndani ya Uhondo Michezoni. Asante, ulikuwa nami top scorer right footer zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe UhondoTV na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa fursa ya kuhakikisha kwamba unakuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Tukutane tena wakati mwingine tuweze kujua yapi ambayo yatakuwa mijiri katika upande mzima wa kimichezo.